Yale matokeo yatakayokuwa katika uchaguzi wa 2027 ndio pia itahakikisha ile meza mtakayokaa na ile sauti katika meza. Kwa hivyo ile issue ni kuhakikisha hata nyinyi mumepiga hesabu. Hesabu ya mzee wetu Kalonzo ni ya kupotea. Hesabu ya William Ruto ni ya hakika. Kama hakuweza kumtoa, walishikana rais wa taifa wakati huo na kitu inaitwa state power, and the most powerful opposition leader of our time akawa hapo hapo ndani, hapo hapo akawa yuko Kalonzo Musyoka, hapo hapo sijui akawa huyu jamaa anaitwa Eugene, ambayo sifa yake ni kwamba alirithi kutoka ndugu yake, na watu kama hao, na kuweza kushinda hii network yetu ya vijana ikiongozwa na William Ruto. Sasa hii yani wacha tu, yani sisi, yani Kalonzo, Eugene, Martha Karua, Riggy G, ai hata hii nchi saa nyingine tunajidharau sana. Hii, yani hati Riggy G nimemsikia jana akisema ati wameshikana, hao watu hawezi kusaliti nchi. Hao walisaliti nchi kitambo. Martha Karua ile kiburi yake na arrogance alipokuwa minister wa water alafu wa justice will never be seen again in this country. Aka subvert election ya 2002. Akajaribu kuhakikisha amescam ile Kofi Annan talks. Akajaribu kuharibu majadiliano ya katiba. Akajaribu kila kitu, Wakenya wakampeleka nyumbani. Baada ya kwenda nyumbani, alipotaka urais akashindwa na yule Abdi Dida. Yule mkumbuka yule Abdul Dida akamshinda. Sasa amekwenda ile kitu inaitwa redemption. Amejitafuta tena upya. Ametubu. Ati sasa siku hizi ni reformer na chama chake cha Liberation. Wewe mwanzo jiliberate wewe mwenyewe akilini bwana. Liberate yourself from mental slavery. Yani hii election hii ndio sure bet. Muingie ndani, mkae humo ndani, mnaona hii nyumba. Si inakaa kama ruling party. Mkae hapa, tunatafuta ofisi nyingine ambayo tunaweza kujumuika na wengi, na kama vile mlini request, tutahakikisha tumepanga hiyo mkutano na sisi, na tutaweka hiyo hema hapo ya hiyo Wakamba 10,000 ndani ya Nairobi, mkuje muongeleshe. Tuhakikishe pia rais amepata fursa ya waone, alafu mjipange. Yeah, sometimes kama watu hawezi wanajaribu kuwapanga, na nyinyi mnajipanga.